Sura ya pili. Mangwasha alijulikana kama mwenye bidii na ari kubwa ya maendeleo. Masomo yake yalifika ukingoni alipomaliza kidato cha nne. Hata hivyo, bado alikuwa na hamasa kubwa ya kuendelea na masomo. Kwa hivyo alifaulu kumshawishi baba yake Mzee Shauri ampe ruhusa ya kuendelea na masomo. Ijapokuwa hakupata alama zilizomwezesha kujiunga na chuo kikuu, alijiunga na chuo cha uwazili kwao Degoni. Alihitimu na kuajiriwa mjini Taria katika ofisi ya Chifu Mshabaha. Alikuwa msichana hodari sana katika kazi, apendwa na watu aliowatumikia. Alikuwa wa kwanza kufika afisini lakini wa mwisho kuondoka. Aliwatumikia watu kwa moyo mkunjufu. Hakuna aliyefika afisini mwake akatoka na manunguniko. Huduma zake zilisifika kote mjini Taria. Utiifu na umahiri wake vilimwezesha kupandishwa cheo hadi kufikia gredi ya juu kabisa ya uwazili. Mangwasha alikuwa msichana mwenye umbo la kupendeza. Kila alipocheka, mwanya mwembamba kinywani uliitikia kicheko hicho. Alikuwa na uso wa duara uliopambwa kwa macho ya chawa. Midomo ya mviringo ilikaa vyema juu ya kidevu cha kupendeza. Kichwa chake kilitulia vyema juu ya shingo iliyonyooka. Nywele zake nyeusi na nyororo zilihudumiwa vyema. Hazikuwa na dalili ya ukoka kuu wala misukutano ya kuudhi. Alikuwa na mazoea ya kuzifunga tuta moja ambalo aliliremba kwa vibano vya rangi mbalimbali. Vibano hivyo pia vilitegemea nguo na herini alizovaa. Akivaa kibano chekundu, herini zitakuwa nyekundu pamoja na gauni alilovaa. Mangwasha alikuwa si mweusi si mweupe, si mrefu si mfupi. Alikuwa mtanashati na mwenye umbo lililovutia sawa na tabia yake. Karibu na afisi ya chifu kulikuwa na jumba kubwa la ghorofa tano lililokuwa makao ya idara kadha za serikali. Mojawapo ya idara hizo ni ile ya maji. Idara hii ilihusisha maafisa waliotekeleza nyadhifa mbalimbali. Hapa ndipo Mrima alipofanya kazi kama karani. Alikuwa kijana mcheshi na mwenye bidii sana katika kazi yake. Alivalia nadhifu. Kila wakati alivaa suti ambazo alizibadilisha kila uchao. Kwa ufupi, alikuwa kijana maridadi aliyevutia wengi kutokana na tabia na unadhifu wake. Alikuwa wa kwanza kufika afisini na wa mwisho kuondoka. Aidha, aliwahudumia watu kwa ukarimu na unyenyekevu. Wafanyakazi wenzake walimpenda kutokana na uchangamfu, ucheshi na umaarufu wake kazini. Alikuwa mcheshi ambaye akikosekana kazini mwake watu walilalama. Mrima alikuwa akizuru ofisi ya chifu kila wakati kutokana na kazi yake. Ni hapa alipokutana na Mangwasha kwa mara ya kwanza. Aliinukia kumpenda sana msichana huyu ambaye pia alikuwa karimu na mchapakazi. Aghalabu walikutana kwenye mkahawa mmoja maarufu uliojulikana kama Mpenda Bure. Mkahawa huu ulimilikiwa na mzee mmoja mfanyabiashara tajiri aliyeitwa Sagilu. Huyu alikuwa rafiki mkubwa wa Mtemi Lesulia. Kutokana na urafiki shadidi huu wao, Mtemi Lesulia alimfanya kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mapato katika nchi ya Matuo. Mtu anapomtazama, kitu cha kwanza kuona ni sharafa la ndevu nyeupe pe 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 mithili ya theluji. Sagilu alikuwa na tabia ya kubadilika badilika kama lumbwi. Wakati mwingine alionekana mtanashati na mwingi wa bashasha. Wakati mwingine alijaa kiburi na majitapo huku akidharau wengine kama maskini. Alikuwa katili kwa wale waliokinzana naye kibiashara. Alijaa ukiritimba na hakutaka wengine wampiku kwa lolote. Kwa wale waliomshinda kwa werevu aliwafanyia hila, mizugu na visanga, hata kuwafilisi kabisa kibiashara. Hata hivyo, kuna wale waliompiku kwa mengine kama vile busara ya maisha. Hawa aliwazuga, akawatia mfukoni kwa kutumia pesa nyingi alizokuwa akivuna. Ilitokea wakati mmoja akafanya usuhuba na kidosho hapo mjini Taria. Mrembo huyu aliyejulikana kama Sihaba alimpenda Sagilu. Si kutokana na umbo au tabia yake, bali kutokana na utajiri wake. Pesa kwake zilikuwa kigezo cha penzi. Sagilu alimpa chochote alichotaka. Alimjengea jumba kubwa, akamnunulia gari la kifahari. Lakini haya hayakuwa ya bure tu. Aliweza kumtumia Sihaba ili kuwatowesha mahasimu wake katika biashara. Kila alilotaka Sagilu, Sihaba alimruhusu, naye Sagilu akamtimizia mahitaji yake yote. Kwa nini asifanye ayatakayo? Mwishowe Sihaba alibadilika akawa na moyo mgumu kama wa Sagilu. Marafiki walianza kuwa wachache, jamaa wakaanza kumwambaa kutokana na usuba wake na Sagilu. Hakujali. Kwa nini ajali nao hawamlishi, hawamvishi? Hakujali tena maisha ya wengine. Chochote alichotumwa kufanya na Sagilu alikifanya kama ibada. Wengi pia walimuhusudu Sagilu kutokana na uhusiano wake wa karibu na mtemi wa nje. Alishirikiana na mtemi hasa katika biashara za ughaibuni. Walimiliki vibanda kadha nchini ambapo waliwaajiri Wakule pekee. Hapa matopasi walikuwa Wakule. Waliendeleza ubeberu wa kiuchumi nchini huku nakisi ya bajeti ikipanda kila mwaka. Kupanda kwa bei za bidhaa nchini Matuo kukawa ni jambo la kawaida. Sagilu ndiye aliyekuwa mshauri mkuu wa mtemi. Akatumia nafasi hiyo kuwanyanyasa mahasimu wake. Hakujali maslahi ya nchi, hasa katika kutowesha bidhaa na kuziuza kwa faida. Wakati alizuia meli nzima isitie nanga bandarini na kupakua ngano hadi alipofaulu kuuza kwa bei ya juu ngano yote nchini. Ngano hii alikuwa ameiagiza kimagendo bila kuilipia ushuru. Aliagiza mali ya thamani bandarini bila kulipia ushuru, huku akiwatisha maafisa wa forodha. Kila wakati malori yake yaliposhikwa yakisafirisha bidhaa ghushi nchini, alitoa mlugula. Kisha yaliachiliwa kusambaza bidhaa zilizohatarisha afya ya umma. Raia wa Matuo hawataweza kusahau kisa kimoja ambacho kilitishia maisha ya watoto wachanga kilichosababishwa na Sagilu. Alikuwa ameagiza maziwa ya watoto kutoka nje ya nchi. Maziwa hayo ya unga yalihatarisha maisha ya watoto wote nchini. Hii ni kwa sababu yalitiwa dawa yenye sumu ili yasiharibike haraka. Waliokunywa maziwa hayo walitapika na kuendesha kiasi cha kutia nchi nzima taharuki. Hospitali na zahanati zikasheheni watoto wagonjwa hadi wakati ambapo ilibainika kwamba chanzo cha yote hayo ni maziwa. Hakuna alilofanyiwa Sagilu hata baada ya maumbufu hayo. Aidha, alikuwa ameimarisha mtandao wa mafisadi ambao polisi walishindwa kabisa kuuangamiza. Waliojasiri walitishwa kuachishwa kazi, wakafufumaa kwa woga. Mafisadi hao hawakujali kuwa haki ndiyo inayoinua taifa, kwamba johari hii ikiadimika nchini, basi taifa hilo liko hatarini. Matuo ilikuwa ikididimizwa taratibu na walioabudu ukunguni. Laiti wangalichagua jina njema kuliko mali nyingi. Sagilu alimiliki mashamba, vituo vya petroli na msururu wa maduka ya jumla. Watu walimcha, si kutokana na umaarufu wake katika biashara, bali kutokana na uhusiano wake wa karibu na mtemi. Alibadilisha magari sawa na alivyobadilisha wanawake. Alioa mara tatu. Aliwanyang'anya wanaume wengine wake zao. Hakustahimili kumwona mmoja akiwa na mke maridadi. Alimnyemelea na mwishowe kuuvunja unyumba wake. Alijulikana sana Taria kwa sababu hii, hivyo hakuna mwanamume aliyeoa ambaye alimpenda Sagilu. Pengine mtemi pekee ndiye aliyemwamini. Kuna waliomwita mnyakuzi huku wengine wakimwita dudumizi.
Kwani alinyemelea viota vya wengine. Hajengi bali hubomoa. Siku moja Mangwasha alipokuwa na Mrima mkahawani, Sagilu aliingia humo. Alijimwayamwaya kitini na kuagiza kinywaji. Alimtupia jicho Mangwasha na kutabasamu. Mangwasha hakupendezwa na hilo, hasa pale alipompiga ukope. Daima mtu yule hunichukiza sana, alimwambia Mrima. Kwa nini? Hupendi lile umbo la miraba minne? Mrima alimuuliza kwa kicheko. La sivyo, siwezi kuchukizwa na jinsi Mungu alivyoumba viumbe wake, bali tabia zao. Jizee kama lile mbona laniandama? Si alishawahi kuwa na wake watatu? Alisema Mangwasha. Na masuria watoshao kijiji kizima, aliongeza Mrima. Mwishowe Mangwasha alikoma kwenda Mpenda Bure. Sagilu alikuwa ameanza mazoea ya kwenda huko saa za mankuli. Hilo halikumpendeza Mrima pia. Hivyo wawili hao waliukwepa mkahawa huu na kuingia katika vibanda duni ili mradi wapate cha kutia tumboni. Hazikupita siku nyingi Mrima akakutana uso kwa uso na Sagilu. Mrima alijitia mnazo, lakini Sagilu alimshika bega akamwambia kwa hamaki, kijana, fahamu kwamba nahodha kamwe haogopi mawimbi. Mrima aligeuka na kumwambia, mzee wangu, ya nahodha na mawimbi yametokea wapi? Sagilu alipuuza swali lake na kurudia tena kauli yake, wakati huu akimnyoshea Mrima kidole. Mrima hakupendezwa na kabiliano hili, naye akamwambia, nawe kaa ukijua kwamba ghadhabu ya bahari ni furaha ya papa. Alisonya na kumwondokea. Tokea hapo Mrima alimwambaa Sagilu kama upele. Kila alipomwona alipinda na kushika njia nyingine. Miezi mingi ilipita na usuhuba baina ya Mrima na Mangwasha ukapamba moto. Mwishowe Mrima alikata shauri kwenda kuwaona wazazi wa Mangwasha huko Degoni ili kupeleka posa. Posa ilikubaliwa na harusi ikaanza kutayarishwa. Habari hizo zilipokelewa vyema na marafiki zao. Chifu Mshabaha hakufurahishwa kamwe na posa hiyo. Siku moja alimwita Mangwasha afisini mwake na kumwambia, msichana, nilidhani una hekima, kumbe huna hata chembe. Unakataa kuolewa na tajiri msifika katika nchi yetu kwenda kuolewa na mfano wa mtu kama yule. Unatia afisi yangu aibu kiasi hiki? Bwana Chifu, singependa kukuvunjia heshima, lakini nimeamua kuolewa na mtu ambaye ni chaguo langu, hata kama si chochote si lolote. Nimempenda jinsi alivyo. Sibabaishwi na utajiri, bali heshima na mapenzi, Mangwasha alimjibu. Hajawahi kumjibu mkubwa wake namna hii. Alihisi kuemewa mno na ushawishi huo kutoka kwa mwajiri wake. Kijana fukara kama yule mwenye kula matongo ya macho atakupa nini? Sagilu anakuhakikishia maisha ya kifahari na stalathi za kila aina. Wewe umekazana kufuata kijitu kama kile kisicho mbele wala nyuma. Ninakuonea huruma sana. Mangwasha alitia tabasamu. Aliamini kwamba hii ni silaha inayoweza kuangamiza kusudio mbaya. Bwana Chifu, penzi huzidi mali. Maisha mazuri hayapatikani katika pesa tu. Ninaomba tuyaache haya, kwani ni mambo yangu ya kibinafsi, hayahusu kazi yangu. Ikiwa kazi yangu ni mbaya, niambie, lakini maisha yangu niachie mimi. Mangwasha alijisikia kusema bila kicho. Toka mbele yangu, kwenda. Waketwa ni watu wasio na akili hata ya kuchagua wachumba. Ndiyo maana daima mnabaki nyuma kama makoti. Hata sijui kwa nini nilikuajiri. Umenivunjia heshima kumkataa rafiki yangu. Toka! Chifu Mshabaha alimfukuza Mangwasha kutoka ofisini mwake. Kwa muda Mangwasha hakujua kwa nini chifu alimkaripia kiasi hicho. Alifululiza hadi kwake nyumbani. Alijifungia chumbani akalia kwa kwi kwi.
Alidhani chifu yule tayari alikwisha kumpiga kalamu. Angeweza kumfukuza vile kisha amtake kurudi kazini. Alihisi kwamba maisha ya uchochole sasa yalimkondolea macho. Aende wapi kwingine? Kazi hiyo ilimkidhia lishe na mavazi. Sasa angeshika mti gani? Alianza kujuta kutokana na jinsi alivyomkabili mwajiri wake. Mangwasha alijiona kama mtu asiye murua. Alijiuliza kwa nini Chifu Mshabaha akamnyambua jinsi ile. Hata kama Waketwa hawana mamlaka yoyote serikalini, kwa nini azidi kubughudhi? Kwa nini azidi kupekecha msumari wa moto na kuyatonesha makovu ya zamani? Maswali kama haya yalipita kwa kasi akilini mwake kiasi cha kutompa muda wa kuyashughulikia. Alijua tayari kishavunja mojawapo ya amri za kazi, kumjibu mkubwa wake vile. Mrima alipompitia jioni hiyo kutaka kumpeleka densi, alimkuta Mangwasha yuhoi bin taabani. Amelia hadi macho yake madogo yamekuwa mekundu kama pilipili hoho. Kuna nini my darling? Mbona macho? Mrima, mpenzi, sasa ninajua nishafutwa kazi. Nimeboroga mambo leo. Mshabaha amenitusi ati kwa sababu nimemkataa rafikie. Mangwasha alieleza. Rafikie nani? Aliuliza Mrima kwa hofu. Lile jizee la siku ile. Lipi? Sangilu? Ndiye hasa. Anatia kitumbua mchanga. Kuna penzi la kulazimishwa? La. Anadhani maisha ya leo ni sawa na ya ule ujadi wa zamani wa mtu kuchaguliwa mchumba. Leo utajua mimi ni nani. Mrima alitamka na kutaka kuondoka. Mangwasha alimsihi asiende kwani angeharibu mambo zaidi. Ani, jifanye hujui habari hizi. Hilo litanihakikishia kazi yangu. Mangwasha alisihi. Sawa, ondoa shaka. Sitafanya lolote la kukuudhi. Okay? Mangwasha alimtazama na kucheka. Sawa, my guardian angel. Haukupita muda mrefu na harusi ikawadia. Jamaa na marafiki walialikwa harusini. Vijana hawa walipendwa sana, si mjini, si kijijini. Walikuwa mfano bora wa kuigwa na vijana wenzao. Walitunza penzi lao na hivi karibuni watavuna matunda waliosubiri kwa hamu. Hivyo watu waliamua kuwachangia kwa hali na mali. Jamaa wa pande zote mbili waliwasili kutoka Ndegoni. Siku chache kabla ya harusi, Mangwasha aliomba likizo ya siku chache kutoka kwa mwajiri wake. Aliandika barua rasmi ili kumpelekea Chifu Mshabaha, kwani hakutaka makabiliano mengine kama ya hapo awali. Baada ya kuisoma barua, alimwagiza Mangwasha kufika afisini mwake. Mangwasha alifahamu kuwa sasa lazima awe mwangalifu hasa wa maneno. Alisimama mbele yake kwa heshima akisubiri aliloitiwa. Chifu alimtazama kama mzazi aliyekosewa na mwanawe. Kisha alishusha pumzi na kutamka, unataka likizo ya nini hasa? Ninaona hukutaja katika barua. Mangwasha alihisi swali hilo halikuwa na maana, kwani chifu alijua sababu ya likizo hiyo. Samahani chifu, lakini ni ya matayarisho ya harusi yangu. Matayarisho? Chifu alitamka huku akigotagota kalamu juu ya meza. Na baada ya harusi, ungetaka kwenda kwenye fungate yenu? Kisha alitoa kicheko cha bezo na kusema, naelewa. Hakuna hela za kuwapeleka visiwani au ng'ambo kusherehekea harusi yenu. Zitoke wapi kwa mtu kama yule asiye na satua? Naona mtahitaji wa Samaria kama sisi kuja kuwatoa shimoni. Maneno haya yalimkereza Mangwasha kama msumeno mkali, yalimtia ghadhabu. Machozi yakaanza kumtoka. Aliyafuta akamtazama chifu bila kutamka neno. Alijua kwamba kunyamaa ndiyo njia bora ya kuficha ujinga. Naam, kimya Ni ua unaozunguka hekima. Akaamua kumwacha mtu huyo aropokwe tu kama mjinga. Nitakupa likizo ya juma moja. Hata kama hamtaenda kokote, mtakaa nyumbani mkipanga kuwa na jeshi la watoto watakaowasaidia mbeleni. Chifu Mshabaha alitamka kwa kicheko na kumtaka aondoke afisini mwake. Asante Bwana Chifu kwa maneno yako ya busara, Mangwasha alimwambia huku akitoka nje taratibu. Huko nyuma alimsikia akipiga kidoko kwa nguvu. Chifu Mshabaha alialikwa harusini lakini hakufika. Alimtuma msaidizi wake kumwakilisha. Harusi ilifungwa katika kanisa kubwa la Mtakatifu Marko lililoko mjini Taria. Kanisa hilo lilisaki umati mkubwa wa watu uliokuja kushuhudia harusi hiyo. Wakubwa kwa wadogo, wote walimiminika humo. Makundi ya kwaya yaliimba kwa kupokezana. Mzee Shauri na mkewe Bitesi walijawa na furaha si haba. Wazazi wa Mrima pia waliwafurahia maharusi hao. Baada ya kufunga pingu za maisha, maharusi hao walikaribishwa kwenye ukumbi mkubwa uliokuwa katika maskani hayo ili kupokea zawadi na kukata keki. Shangwe, vigelegele na nderemo vilishamiri. Hotuba za watu mbalimbali zilitolewa. Wachumba hao wakalishana keki na kunywa mvinyo huku wanamuziki wakitumbuiza waalikwa. Wakati wa kutoa zawadi uliwadia, watu wakaanza kupiga foleni, zawadi zao mikononi. Ni wakati huu ambapo Mrima alimwona mwanamke mmoja aliyejipamba akapambika. Alivaa gauni jekundu lililong'aa katika jua lile la mchana. Machoni alivaa miwani mikubwa mieusi na midomo yake iliipakaza rangi ikawa kama aliyetoka kufyoza damu. Na midomo yake aliipakaza rangi ikawa kama aliyetoka kufyoza damu. Mikononi alibeba kifurushi kilichofungwa kwa karatasi zenye rangi za kuvutia. Mrima alimtazama sana, akafahamikiwa kuna mahali alipomwona mwanamke yule. Hakumbuki ni wapi hasa, lakini alimwona mahali. Kaalikwa na nani pale? Mangwasha alimtazama Mrima akamwona amejawa na wasiwasi. Mrima naye akazidi kumkazia yule mwanamke macho. Kwa kadri alivyomtazama ndivyo alivyozidi kupata fahamu ni wapi hasa alipomwona. Mrima alimwona akipishana na watu huku akiwakaribia ili kutoa zawadi aliyokuwa nayo. Alipofika karibu, Mrima sasa alimtambua. Alikuwa ni yule mwanamke aliyetumwa na Sagilu siku moja kumletea barua ofisini mwake. Barua hiyo ilisheheni kashfa, vitisho na matusi. Alipomaliza kuisoma, alianza kumsaka mwanamke huyo, lakini alikuwa ametoweka kama moshi. Hakumwona tena hadi sasa. Alijua kwamba hakuja kwa wema mahali hapo, kwa hivyo ilibidi atumie akili ili kuepuka mbaya alilokuja nalo. Mrima alihisi huenda alitaka kuwabwagia kifurushi kile kisha atokomee, hivyo hakutaka kumpa nafasi hiyo. Kwa haraka alimwita msimamizi wake na kumpa maagizo. Wasiwasi sasa ulimvaa, akawa anahangaika. Mrima alimshika Mangwasha mkono kwa nguvu, macho yake yakiwa kwa kiwiliwili kile kilichowajia kwa haraka. Mangwasha alitaka kujua kuna nini, lakini Mrima hakutaka kumtia woga. Pale aliposimama na mpenzi wake, alijipa moyo. Hakutaka wasiwasi umharibie siku yake muhimu kama hii. Alijiliwaza kwa kusema kimoyomoyo, wasiwasi kamwe hausaidii kutatua matatizo yanayokukabili, bali kukuharibia raha tu. Mrima, piga moyo konde, wewe ni mwanamume, kuwa jasiri. Mangwasha alimtazama akamwona kuwa na wahaka mwingi. Kumetokea nini jamani? Aliwaza. Ashindwe, Mrima alijisikia kusema kwa sauti. Mangwasha aligeuka ghafla na kumuuliza, Mrima, nani ashindwe? Naona kuna jambo linaloighasi nafsi yako. Niambie mpenzi, nikusaidie kulibeba. Mangwasha alimnong'onezea. Don't worry my love, hakuna lolote ngumu kwangu. Nimemtuma msimamizi wangu akatekeleze jambo ndogo sana ili pasiharibikie neno, Mrima alijibu huku akijitia tabasamu. Msimamizi alikutana na mwanamke yule ana kwa ana. Alijaribu kumzuia kuwasongelea maharusi. Mwanamke alianza kubishana naye huku akitaka kupita. Msimamizi alikataa katakata na kutisha kuwaita polisi. Hebu niondokee bwana, hujui wale ni jamaa zangu? Jitambulishe kwanza, la usivyo hutakanyaga hata hatua moja kutoka mahali hapa. Msimamizi alifoka huku akijaribu kumsukuma. Kaka, mbona hivyo? Sitaki aibu mbele za jamaa zangu. Hebu nipishe. Mwanamke alipaza sauti na kuwafanya watu wote pale kumtazama. Msimamizi alipoona mwanamke huyo amepania kuwafikia maharusi, alikichukua kifurushi hicho ghafla na kukirusha mbali sana na ule umati. Baadhi ya waalikwa walipoona vile, walipiga vidoko na wengine kumaka kwa sauti. Wengi hawakujua kilichokuwa kikiendelea. Kifurushi kilipeperuka angani na kilipodunda chini, mlio mkali kama wa bomu ulisikika mahali pale. Taharuki na tafrani kuu ikitawala mahali pale. Watu wakawa wanakimbia huku na huko, kila mtu ikawa ni mguu niponye. Maharusi walikimbizwa kwenye gari na kuondolewa mbio pahali pale. Moshi mkubwa ulifuka ukafanya wingu kubwa jeusi juu angani. Watu walikanyagana na wengine kujiangukia ovyo kwa hofu. Wengine waliobeba zawadi walizitupa ili wawe na urahisi wa kukimbia. Wenye mioyo hafifu walizirai kutokana na mfyatuko huo mkali. Watoto walitoa kemi za woga huku wazazi nao wakikimbilia usalama wao. King'ora cha gari la kubebea wagonjwa kilisikika. Muda si muda gari hilo liliwasili mahali hapo. Hakuna aliyejeruhiwa na mlipuko huo, lakini kulikuwa na majeruhi wachache walioumia kutokana na rabsha ile. Hawa walipelekwa kupata matibabu. Baadhi ya waalikwa waliingia kwenye magari na kupaondoka pahali hapo. Waliokuja kwa miguu walipiga mbio hadi pahali palipo salama. Kisha walitembea huku wakisimulia yaliyotokea. Katika tafrani ile, mmoja wa waalikwa alibahatika kumwona yule mwanamke. Alimwona akitoroka kwa gari jekundu aina ya Mitsubishi. Aliingia ndani ya gari lake akaamua kumfuata kwa kasi sana. Dereva wa gari hilo alipoona anafuatwa mbio, aliongeza mwendo na akatorokea kwenye barasti kuu inayoelekea mtaa wa Majuu. Mtu huyo aliamua kurudi. Hakutaka kuhatarisha maisha kwa kuingia mtaani humo. Pashoka hapaingii kisu. Harusi ya Mrima na Mangwasha ikasimuliwa kwa muda mrefu kutokana na kisanga hicho. Hata baada ya maharusi kurudi kutoka katika fungate yao, matukio ya harusi yao bado yalikuwa wimbo vinywani mwa wakazi wa Taria. Wengi walitunga visa wasivyoweza kuthibitisha. Upepo wa uongo na ukweli ukavuma bila pingamizi. Vinywa vya salata vikaingia shughulini. Humu likapata mkohozi.